Sasa huwa inatokea kwa namna moja au nyingine, vile vitu ambavyo mtu alikuwa anavitamani kuviona kwenye mahusiano havioni. Sasa anaposhindwa kuviona hivi vitu, tayari anaanza kujaribiwa. Kwa nini? Kwa sababu alitamani kupendwa zaidi, alitamani kujaliwa, alitamani kupata labda kupata ukarimu, alitamani hivi vitu, alivitamani. Sasa kwa sababu hajavipata, hapo ndipo unakuwa mlango wa kujaribiwa, aidha kutafuta mtu mwingine au kuondoka kwenye yale mahusiano au kuanza mahusiano mengine au kuwa na mahusiano na mtu zaidi ya mmoja. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu alikuwa anavitamani. Ndio maana nasema kwa tamaa zake mwenyewe alikuwa anavitamani, sasa hajavipata vitu hivi, kwa anaanza kwenda kutafuta kule. Kwa hiyo mtu anaanza kujaribiwa, na wengine wamefika mahali wanamtenda mpaka Mungu dhambi kwa sababu hiyo. Kwa eneo la kwanza ambalo majaribu huwa yanapitia ni hili eneo la mahusiano ya kimapenzi au mahusiano ya kindoa. Eneo la kwanza hilo. Sasa eneo la pili ambalo huwa linatumika kama mlango wa mtu kujaribiwa ni eneo la mafanikio ya kiuchumi. Mafanikio ya kiuchumi. Hili ni eneo la pili ambalo linatumika kama mlango wa kufungulia majaribu au kuleta majaribu katika maisha ya mtu. Unajua kila mtu anatamani kumiliki fedha, kila mtu anatamani kufanya biashara kubwa, kila mtu anatamani kuendesha gari nzuri, kila mtu anatamani kula vizuri, kila mtu anatamani kulala mahali pazuri, kila mtu anatamani kufanya vitu vizuri, awe na maisha fulani mazuri. Kila mtu anatamani hicho kitu. Sasa kwa sababu ya kutamani vitu kama hivyo, sasa huo unatumika kama mlango pia kwa mtu kuweza kujaribiwa. Kivipi? Kwa sababu mtu anaweza akajaribiwa kutaka kupata mafanikio ya haraka, anaweza akajaribiwa mpaka kufikia hatua pa kutamani kumwaga hata damu, kuiba na kufanya vitu vingi ambavyo si vizuri ili aweze kupata yale mafanikio ya kiuchumi. Kwa hiyo eneo la pili ambalo linatumika kama mlango wa mtu kuweza kujaribiwa ni eneo la mafanikio ya kiuchumi. Eneo la mafanikio haya ya kiuchumi ni eneo ambalo linaweza kutumika kama mlango wa mtu kujaribiwa. Na unajua haya majaribu ambayo tunazungumzia ni yale majaribu ambayo yanalenga kumwangusha mtu katika dhambi. Sasa eneo hili la kiuchumi ni la mafanikio ya kiuchumi ni eneo ambalo linatumika sana na watu wengi sana wameanguka kwa sababu ya mafanikio ya kiuchumi. Kuna watu wengine mpaka leo hivi tunavyozungumza wanatumikia miungu mingine kabisa, na wengine walikuwa ni watumishi wa Mungu wazuri, lakini leo hii wameanza kuitumikia miungu mingine kwa sababu ya tamaa za mafanikio katika eneo hili la kiuchumi. Sasa eneo la tatu ambalo ni mlango wa mtu kuweza kujaribiwa ni eneo la muonekano mzuri, kuwa na muonekano mzuri. Ni eneo lingine ambalo linaweza kuwa kama mlango wa kumfanya mtu aweze kujaribiwa, ile hali ya mtu kutamani kuwa na muonekano mzuri. Hivi una habari kwamba kwa sababu hii kuna watu ambao